من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما زال حديثنا حول تفسير القرآن الكريم وفي سورة الكهف، ونحن ما زلنا في البداية سورة الكهف. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أن تعلمنا في حصة الماضية: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. فكلمة الحمد كما تعلمنا جاءت لتخصيص الثناء الكامل والحمد الكامل لمن؟ لله سبحانه وتعالى لوحده. وهناك فرق بين كلمة الحمد والشكر والمدح، صح كده؟ طيب، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Kila sifa njema, kila aina ya sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye anzala ala abdihi alkitaba, aliyeteremsha kwa mja wake nini? Kitabu. Walam yaj'al lahu iwajan, na wala hakuweka ndani yake aina yoyote ya nini? Ya mapinde mapinde. Qayiman, kitabu hicho kina sifa ya kuwa yakiwa kimesimama sawasawa, mu'tadilan, na kimetulia. Liyundhira ba'san shadidan min ladun, kwa kuwakanya sawa wale ambao na kuwakemea wale ambao na kuwaonya wale ambao ba'san shadidan, ambao ni viumbe waovu, si ndivyo? Min ladun, tumefahamiana. Uonyo huu unakuja kutoka wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati, na kuwapa bishara njema wale ambao wanaofanya matendo yaliyokuwa nini? Wanaoendelea kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Anna lahum, kwamba wao ajran hasana, watakuwa na malipo mema, ambao mradi wa haya malipo mema ni nini? Aljanna, ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mbele imekuja makithina fihi abada, watakaa katika pepo hiyo milele. Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Katika wadhifa wa Qur'ani tukufu pia ni kuwaonya wale ambao wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia nini? Amejifanyia mtoto. Tumeelewana vizuri? Fi hadhihi al-aya, kabla mabnashrah, kabla hujasherehesha maana halisi ya aya hii, ni lazima tuangalie maani almufradati almawjuda fi hadhihi alaya, baadhi ya mifradati, misamiati iliyopo au iliyotumika katika aya hizi. Tumefahamiana vizuri? Msamiati wa kwanza kuna kalimatu abdu, kalimatu abdu ambaye ni nani? Ni mtumwa. Lakini kuna kalimatu kitabu ambayo ni nini? Ni Qur'ani tukufu. Na kuna kalimati iwaja, tumefahamiana. Lakini pia kuna kalimatun qayyiman, kalimatun alqayyima. Nabda fi kalimati iwaj. حينما نتحدث عن كلمة العوج بكسر العين، بكسر ايه؟ بكسر العين، يعني هذا العين نجعله مكسورا، نجعله ايه؟ مكسورا. أكثر ما يكون استعمالا، yani mara nyingi matumizi yake huwa fil maani, katika nini? Katika maana. Sawa? Taqulu hadha kalamun la iwaja fihi. Mfano wake ni kama vile kusema haya maneno la iwaja fihi, hayana nini? Hayana ubabaifu wala mapinde mapinde ndani yake. Tumefahamiana vizuri? Ai la mailu fihi, maana yake itakuwa inamaanisha kwamba hiya kalamu la mailu fihi, hajalalia, yani hayajalala upande. Tumefahamiana vizuri? Ama al-awaj, ama al-awaj, unaposema al-awaj bi fathi al-ain, kwa hii ya aini kupata nini? Kupata fatha. Tumefahamiana vizuri? Maana yake mara nyingi hutumika istimala, hutumika fil ayani, katika vile vitu ambavyo vinavyoonekana. Tumefahamiana vizuri? Kwa mfano ukasema hadha haitun la hadha haitun fihi awaj, kwamba huu ukuta ndani yake unafanyaje? Una ile milale milale, umepasuka pasuka. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo hutumika katika kile kitu ambacho kinachofanyaje? Kinachoonekana ayana. Tumeelewana vizuri?
Na tunapokuja qayyiman, si ndivyo? Kwamba qayyiman maana yake nini? Hadha ay mustaqiman, mu'tadilan, mustaqiman mu'tadilan ni kile kitu ambacho kinakuwa kimesimama sawa, kiko sawa sawa, kimenyooka, mu'tadilan na kimetulia, kwamba hakijalalia kushoto wala kulia wala hakijalalia mbele wala nyuma wala hakijaonyesha nini, ni mapinde mapinde. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo tunaposema la mailu fihi, yani hakijalalia popote, wala zaighun wala nini, wala hakina aina yoyote ile ya zengwe zengwe. Wa huma ay iwajan wa qayima, kwamba haya maneno mawili haya sawa yametumika katika hali moja ya kukisifu nini? Kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Maana yake ndanimo hakina aina yoyote ya ubabaifu wala zengwe wala dosari katika jambo lolote, katika hukumu zake, katika lugha yake, katika fasaha yake, katika sheria zake, katika kanuni zake, kwamba kila kitu ndani ya Qur'ani kiko vizuri. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo unaposema an yakuna qayyiman, hadha qayyiman, kalimatu qayyiman mawdhi'uhu fil i'rab takunu mansubun bi fi'lin mahdhufu ay ja'alahu qayyiman, inakuwa ni mansubun bi fi'li mahdhufu ja'alahu ay ja'alahu qayyiman, yani alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwajan ay ja'alahu qayyiman. Kana almafrudhu an ta'ti ay ja'alahu qayyiman. Tumefahamiana vizuri? Walakin jaa qayyiman bimaana wa asbaha hadha alkalamu mansuban. Tamam kida? Mansuban. Le mansuba? Lianna hunaka fi'lun mahzuf ay ja'ala hadha mahzuf. Tamam kida? Wa asbaha hadha mansub. Tamam kalam da? Tamam kalam da? وبعدين ايش المعنى اذا كان هذا قيما منصوب بفعل محذوف تقديره اي جعله قيما؟ ايش معنى هذه الايه؟ معناه الحمد الكامل، الحمد الكامل yani sifa zilizokamilika, wa thanau daim, na zile sifa za milele. Tumefahamiana vizuri? Lillahi ta'ala liwahdu, ni za nani? Za Mwenyezi Mungu peke yake. Alladhi anzala ala abdihi Muhammad, ambaye ameteremsha kwa mja wake nani? Muhammad, al-Qur'an al-Karim. Tumefahamiana? Walam yaj'al fihi shay'an min al-iwaj. Tumefahamiana? Hakujalia ndani ya kitabu hicho kwamba kikawa na mapungufu ya aina yoyote. Tumeelewana vizuri? Au ikhtilafu, au nini? Hitilafu ya aina yoyote, au tanaqud, au kufanyaje? Kukinzana kwa nini? Kwa maneno. La fi lafdhihi, sio katika matamshi yake, wala fi maana, wala katika nini? Katika wa innama ja'alahu fi asma darajati al-istiqama, bali Mwenyezi Mungu amekijalia kitabu hicho, amekifanya kitabu hicho kuwa katika kiwango cha juu cha nini? Cha istiqama, yani kimenyooka, kiko sawa sawa. Sawa? Istiqama wal ahkami, pamoja na nini? Pamoja na nini? Na hukumu. Tumeelewana vizuri? Wajaa lafzu no wa fi ta'biri 'ani rasuli sallallahu alayhi wasallam bil abd, na katika maelezo haya na mazingatio ambayo yamepelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuita mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtumwa, na akamchegemezea hii dhamiri ya nani? Ya kwake yeye, kwamba ni mtumwa wake yeye. Tumefahamiana vizuri? Ilikuwa hivi kwamba alhamdulillahi alladhi anzala ala rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam alkitab, walakin jaa kalimatu abdu, sawa, ala abdihi. Maana yake nini? Maana yake imekuja hapo mtume ameitwa kwa jina la mtumwa kwa sababu gani? Ta'dhimi wa tashrifi lahu sallallahu alayhi wasallam, ni kwa ajili ya kumtukuza, sawa, na kumheshimisha bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kuna mtu anaweza akawa ni mtumwa wa mtu mwingine, kuna mtu anaweza akawa ni mtumwa wa viumbe wengine, kama jinsi ambavyo leo tunavyoona kuna mtu anatumikishwa na nani? Na majini, na kuna mtu anatumikishwa na wenzake, anawaabudu wenzake.
Lakini hadha rasul sallallahu alayhi wasallam ni mtumwa wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo akatamka hapa kumuita abdu, tumefahamiana, ta'dhimin wa tashrifin lahu, kwa ajili ya kumheshimisha na kumtukuza nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ish'ari mahma samati manzilatuhu, na kuonyesha kwamba na kuwatambulisha watu kwamba mahma samati manzilatu, mahma itakavyokuwa daraja yake, itakavyokuwa wadhifa wake, itakavyokuwa heshima yake, lakini yeye ni mja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna alladhina, na ama wale ambao sawa, abadu au ashraku ma'a Allah, wamemwabudu na kumshirikisha, sawa, wameabudu vitu vingine na kumshirikisha Mwenyezi Mungu na vitu vingine. Tumefahamiana? Baadhi makhlukati, baadhi ya viumbe wake. Tumefahamiana vizuri kwamba wewe unaamini kwamba ile pete ndio jambo pekee linalokuletea nini? Riziki. Pete ndio jambo pekee linalokutia nini? Nguvu, si ndivyo? Pete ndio jambo pekee linalokuletea mvuto kwa watu. Tumefahamiana? Pete ndio jambo pekee ambalo linalokukinga wewe na hasadi na fitna na tumefahamiana? Pete ndio jambo pekee ambalo wewe umepewa na nani? Na majini kwa kukudanganya kwamba linakusaidia. Tumefahamiana vizuri? Aha, kumeona baadhi makhlukati kad dhallu dalalan ba'ida, kad dhallu dalalan ba'ida. Tumefahamiana? Wamepotea upotevu uliokuwa ni mkubwa. Tumefahamiana vizuri. Wa fi ta'biri ala anil Qur'ani al-Karim bil kitabi, na kwamba katika maelezo imezungumza Qur'ani Karim kama nini? Kama kitabu. Anzala ala abdihi alkitaba, anzala ala abdihi alquran alkarim. Tumefahamiana vizuri. Maana yake nini? Isharatun ila kamali. Imeitwa kitabu kwa ishara kuonyesha kwamba nini? Juu ya ukamilifu wake, wa shuhuratihi, na ile umashuhuri wake. Ai anzala subhanahu wa ta'ala, ameteremsha Mwenyezi Mungu mtukufu ala abdihi Muhammad, kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alkitabu alkamil, kitabu kilichokamilika, fi babihi, katika nini? Katika milango yake, sawa. Alghina ani taarifi, kilichojaa mafuhumu nyingi, kilichojaa nini? Mafuhumu nyingi. Tumefahamiana vizuri. Yani taarifu ya kitu chochote unaikuta katika nini? Katika Qur'an tukufu. Tumefahamiana? Alhaqiqi, taarifu alhaqiqi biikhtisasi hadha alism, kwa kuhusisha jina hili, sawa. Almaarufu bihadha alism, kwa umaarufu wa hili jina, sivyo? Min baini sairi alkutubi, sawa. Min baini sairi, yani Qur'an ni kitabu maarufu kushinda vitabu vingine vyote. Tumefahamiana vizuri. Wajaat kalimatu iwajan bi sighati tankir. Kalimatu al-iwaj imekuja kwa sigha ya nini? Ya tankir. Hunaka farqun, hunaka anwa'u min at-tanwin, hunaka anwa'u min at-tanwin, hunaka tanwinu al-muqabala, tamam kida, wa hunaka tanwinu tarannum. Tumefahamiana? Wa hunaka tanwinu atankir. Tumefahamiana vizuri? Atankiru al-muqabala, atankiru tanwinu al-muqabala, tanwinu al-iwad, tanwinu at-tarannum, tanwinu atankir. Tumefahamiana vizuri? Litaakid ala anna hunaka laysa ay naw'un min ash-shak wala min ash-shuzuz fi hadha الكتاب، في هذا الكتاب. تمام كده؟ في هذا الكتاب. التنوين المقابلة وهو الذي يلحق جميع المؤنث السالم مقابل النون في جميع المذكر السالم. تمام كده؟ التنوين التنكير وهو الذي يلحق الأسماء المعروفة المعرفة ليجعلها النكرات، ليجعلها النكرات. التنوين العوض، التنوين العوض دي وهو الذي يكون عوضا عن حرف أو كلمة أو جملة أو جملة محذوفة، أو جملة محذوفة، ولم يجعل له عوجا. جملة المحذوفة موجود هنا صح؟ جملة المحذوفة أي جعله إيه؟ قيما، جعله قيما. تمام كده؟ وتنوين المقابلة هو الذي يلحق، وتنوين التمكين وهو الذي يلحق آخر الأسماء المعربة ليدل على خفتها، ليدل على إيه؟ على خفتها. تمام كده؟ وبعدين ليشمل النهي جميع أنواع الميل، ليشمل النهي جميع أنواع الميل، سياق النفي سواء تعم أي لم يجعل له سبحانه أي شيء من العوج، شيء من الايه؟ من العوج. مفهوم ولا مش مفهومة؟ مفهوم ولا مش مفهومة؟ هناك كم أنواع من التنوين؟ أربعة، يعني كثير، ولكن هناك تنوين إيه؟ المقابلة، وهناك تنوين العوض، وهناك تنوين ترنم، وهناك تنوين التنكير. شفت حلو ازاي؟ وتنوين التنكير هذا بتيجي inakuja kwa sababu ya kuonyesha kwamba kuna kitu kimefanyaje, kimeondolewa kwa ajili ya kutilia mkazo juu ya ukanushaji wa aina yoyote ya nini, ya mapinde au mashaka ndani ya hiki kitabu cha nini, cha Qur'ani. Tumeelewana vizuri eh? Mafhuma yani, amrun wadih. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.